William Ruto, utakuwa na kibarua. Acha nikwambie, it was easy to handle Raila Odinga for you to contain wafuasi wake. Ilikuwa rahisi sana because you were to have only one meeting with Raila Odinga ama one phone call away you share with Raila Odinga, you contain around 2 to 3 million votes in the country. You lost Mount Kenya with about 5 million votes. Umerudi, ukarudi kwa Raila Odinga, of course, to find a replacement of the lost votes. That's now the lost Mount Kenya votes. Imekuwa bahati mbaya, Raila Odinga amekufa, hakuna mtu mwingine who will unite for you the said 3 million votes if they are there. Sasa ulali sababu ODM haijulikani kama itakuwa ama haitakuwa. You must find a way of bringing this young man Babu Owino on board. You must find a way. Yule Sifuna amkuwa mnaread na yeye from the same page wakati Raila alikuwa hai, arudi kwa page yako, aingie kwa side yako. James Orengo is not with you even today. Hata saa zile ile siku mlikuwa kwa matanga pale Bondo, Orengo speech yake, you are not together. Uhuru Muigai Kenyatta anang'ang'ana na hiyo ODM na we bado unang'ang'ana nayo. Kati yako na Uhuru Kenyatta, who is gonna win these members of parliament ama all this team ya ODM? If Uhuru Kenyatta comes out clear and these young parliamentarians who are associated to ODM wa decide kuwa tunaingia kwa side ya Uhuru Kenyatta, unaona uko na kibarua. It was easy to handle Raila Odinga for you to get ODM supporters or ODM fraternity as a team. Now that Raila Odinga is not there, it will be a heavy task ahead of 2027. Let me tell you, kila mwana ODM atakuwa na demand zake. Unlike venye Raila Odinga alikuwa hai, inakuwa demand yake tu binafsi, hii timu yake iko nyuma yake, yote itakuja pamoja in your favor. So I don't know how Odinga died, what caused his death, but nimesikia online rumors na hearsay, watu wakiongea maneno mingi, but Odinga angekuwa hai ingekuwa rahisi kwako. Sasa venye ameondoka imekuwa triple, a problem that is triple that you are not going to manage. Hapa mbele kutakuwa na kazi sana ya ODM kuunite. It will end up even splitting ODM people themselves. There is going to be a very serious problem. Nimesikia ulikuwa na plani ya kumatch ODM na UDA. Nikasikia ukaanza kulalamika kwa wale watu wanataka kupangua ODM, utadili na wao. Chama yako ni gani? Ni UDA ama ni ODM? Unaenda kupanga ODM, wache UDA. Mzee, you need to have a retreat of around 2 weeks. You sit, you consultate your mind before you come to the public for political arrangements. Ukisikia ukiambiwa wewe ni one term president, trust in me, people are prepared. William Ruto, I want you to take this serious. Unaona hii sheria ya cybercrime yenye imefanyiwa amendment ya kutarget the young people of this country on online social media platforms, maybe because of criticizing or challenging government for them to do the right thing. Timing yenye hiyo sheria umesign, hiyo bill umesign into law ama sheria, number one is questionable. Number two, sababu umesign hiyo kwanza hiyo sheria ikiwa ile siku Raila Odinga amekufa. Kumbuka hiyo sheria ninaiona spiritual and it might be something yenye inaweza kuchallenge kwa government saa hii from the young people ama Gen Zs of this country. The modern time we are in now today, Many people use on almost 75% use online platforms to pass information, to criticize government, to do the right thing. Entire opposition is now in social platforms. You are scared of corrections from these young people and anybody using the digital platform. I want to be very categorical when answering this. Hii mambo ya Cybercrime Act yenye umesign into law itakuletea shida kubwa sana. Watch the space, and this is important. Watch this space and it is important. Huyu Raila Odinga, hiyo sheria imepitishwa wakati Raila Odinga amekufa that morning, and it is spiritual. Remember, Odinga is the one who protected or safeguarded you when the Gen Zs of this country were angry against this government and yourself. Na hiyo kitu ilikuwa imesababisha hawa wananchi hawakukutoa mamlakani. Mwenye alisababisha ni Raila Odinga. Amekufa hiyo hiyo siku ndio ukafanya nini? Ukapitisha hiyo sheria. Ile spirit itarudi back. Hiyo itarudi back and it might haunt you. I'm telling you as a citizen mwenye naangalianga vitu na chicho la kisiasa, chicho la tatu la kisiasa. Hii sheria itarudisha wananchi kwa barabara. Na wananchi wakirudi kwa barabara, nobody, none atakusaidia in the political class. The country might unite because of this law. Hii ya Cyber Crime Act. Wewe ungeruhusu tu wananchi wafanye maneno zao tukisonga mbele. Lakini hii utaiona na utakuja kuniambia Ndruche ulisema, ama watu wako watakuja kusema. Ninaangalia kitu kwa kina sana. Uliona Maraga, the former president of the judiciary, David Emeritus Maraga, alienda pale kotini na Wakenya wengine kusimamisha hiyo sheria. Hii utapata maandamano ikiandaliwa against you. Sasa Raila mwenye alikuwa anajali mambo ya taifa na vitu hata kuwa na hiyo ita create room ya watu kupambana na wewe. Kumbuka uko na enemies, political enemies. Kumbuka uko na Gen Zs who are against you, a good number. The church disowns you today as I'm speaking. The entire electoral constituencies zenye ziko against you, there are very many in the country. You will not be safe. Not even experts in your government in the name of Raila Odinga will help you. I'm telling you the truth. Watch this.